Ni wakati mwingine niseme maneno machache sana. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu ambao tunafanya nao kazi, kwa maana wao bado wana imani na mimi na tunaendelea kuwahudumia kwa kunipa ushirikiano wao ambao ni mzuri sana kwangu na unaleta tija kubwa sana. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni Mungu akipenda, siku ya Ijumaa tutaonesha uwezo wa second line unavyofanya kazi kwa watu watatu. Mtu wa kwanza atakuwa ni wa jinsia ya kike, lakini watu wawili watakuwa ni wanaume ambao tumewapa hiyo. Mmoja anakuwa Singida, mmoja atakuwa ni mtu wa Simanjiro, mmoja atakuwa ni mtu wa Dar es Salaam. Yote hayo ni kuzingatia hali ya hewa na mazingira na uhalisia. Mti unaweza ukawa ni mwarobaini huko Dar es Salaam, lakini ukiwa mwarobaini huko Morogoro unakuwa na aina nyingine. Kwa hiyo ni moja ambayo tumezingatia. Lakini ya pili ambayo tumezingatia ilikuwa ni kujiridhisha ni namna gani wale waliokuwa protini yao ni dhaifu, ambao haikubali haraka, ambao ni positive, inachukua muda gani kulipatia jawabu, na aliyokuwa negative inachukua muda gani kulipatia jawabu. Hapa kidogo naomba nieleweke. Kwa maana ya negative, mimi binafsi sijaona. Kama yupo ningeomba nitoe wito anioneshe. Positive kidogo imekuwa changamoto, lakini negative imekuwa rahisi mno kutibu. Sasa tulikuwa tunajiuliza ni tufanye nini ili tuifanye positive na yenyewe ikubali haraka kupokea na kujisafisha ili na yenyewe itoe negative. Sasa nitaonesha mtu ambaye tulikuwa miezi mitatu ambaye anatumia kirutubisho na 4A9, alafu sasa tumemtoa pale tumempeleka kwenye second line ya kwetu ambayo inaoingiza ile protini ambayo tuliohitaji. Kwa hiyo tutarekodi video hiyo. Lakini kuna rafiki yangu mmoja au mzungumzaji wangu mmoja yuko Singida. Yeye mimi simuhesabu kama ni positive. Juzi alinitumia vipimo, nilimuomba akanitumia saa moja, nafikiri akipata klipu hii atajijua kama ni yeye. Nitamuomba siku ya Ijumaa na yeye anifanyie vipimo hivyo vinne kwenye boksi moja. Na rafiki yangu kaka yangu yuko pale Simanjiro, naye nitamuomba anifanyie hivyo vipimo nne, lakini arekodi video, asiseme chochote wala asioneshe sura yake wala kitu chochote kwenye alama ambacho kitamdhihirisha kuwa ni yeye.